Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Kenya inakupelekaje? Umekuwa saizi ume visit for how long so far?
7 weeks now.
7 weeks.
7 weeks, yeah.
Damn, yeah. Umekuwa mwenyeji kabisa.
Ah, tu unajua tu ni kugalavant, kuzurura zurura, seeing what's new.
Yeah.
Hey, watu wanajenga huku, man. It's crazy. Kuenda outside of Nairobi, kuona, what's new there. Lakini iko poa, enjoying it still.
Yeah, alafu asante jo kwa swali chekigile review nilifanya ya Exceed.
Yeah.
Hiyo Exceed kwa tumepatiwa na umse. Hizo Exceed haziko hapa Kenya jo.
Mm.
Not yet.
Yeah, lakini hiyo siku ulikuwa umetoa gari from inaitwa nini ile detailing.
Detailing.
Mm.
Ilikuwa ina shine ndani jo.
Ndio ime exceed expectations
That's it. Ah.
Damn.
za Mitsubishi.
Yeah. Ilikuwa ina shine ndani wewe nashindwa like damn.
Usafi muhimu.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa ilikuwa funny cause unajua kuna kitu moja ile mu respect wasee kaa nyinyi. Wasee umezoea like kudrive ndae mingi. Like unaweza ingia tu kwa ndae hivi na kuwa super comfortable. Na kwa vile nilikuwa naendesha hiyo gari yako kaa nimeogopa.
Yeah. Slowly, yeah. Ndio ulikuwa anashindwa, hey, Mof, si uendeshe gari?
Yeah. Mwoga ni zile za so baadaye tunapatia msee ndani na chikitoa ameingia tu vuvu, niko like hey. Hey, shit. Ja. Mwoga ni kama udevelop relationship na ndai. Like nakuwa one.
Yeah, slowly, yeah.
Ile like ukinipatia gari leo like ningekuwa na wako kayad nitakuwa nikizidrive zote the same.
Yeah. Pole pole tu.
Pole pole.
'Cause lazima unataka kuunderstand the size, nini.
Lazima nizoee kabisa, yes.
Yeah.
Because hata nicheki vile uliingia kwa hii gate.
Yeah.
Niko like damn this dude man, because tushai kujaga hapa na msee fulani alikuwa na ile ilikuwa ni ki GLE, eh? Karibu I scratch jo.
Mm.
Sasa nilienda kuscratch GLE hivi aliingia vibaya.
Kwa nini? Oh, ku reverse park.
Msee fulani akatokea kwa hey, unataka kuscratch?
Msi wa Uber alikuwa na drop mtu.
Hey, msee wa Uber jo.
Eh.
Ambia hiyo tulia jo uta scratch gari.
Alikuwa na drop
Wewe nilicheki tu umeingia tu va nikasema hii raha imezoea kunini magari mob. But so nini huko like because Australia iko very close to Japan, si ndio?
Yes.
So gari zimejaa Australia ni gani? Because does Australia have its own cars? Like
Hey,
Tulikuwa nazo.
yeah.
Zilikuwa zinaitwa Holden.
the Malus still exist.
Yeah, Maloo, yeah.
Ah, the Maloo is
Yeah.
But they killed it now, walimaliza.
a what?
Zinaitwa nini?
Kuna moja inaitwa Malu.
Maloo.
Yeah.
Maloo ilikuwa,
Malu is like an F-150, I think, a Ford. It's like a
Yeah.
it's a small car, ni kagari ka, ni pickup kadogo.
yeah, nika pickup.
Sasa
Eh.
Oh, kalikuwa popular huko?
wanazitanga ute.
Mm, yeah, the Ute.
Yeah.
Lakini sasa the thing ni power.
Yeah.
Ni kagari ka two seater ka pickup V8, it's so powerful.
Mm,
Oh.
mm,
Australia tunapenda V8s.
Una kaka.
mm,
Lakini gari mob huko zenye wase wanapenda ni Japan, Land Cruisers. Yeah.
mm,
Land Cruisers, hii Nissan pia the V8 one.
Oh, okay.
Sijui inaitwaje hii gari. Sijui, sio Pathfinder.
mm,
Kusilo umebonga jua.
Patrol.
Yeah, Patrol, Nissan Patrol.
Yeah. Mm.
Yeah, 'cause Nissan Patrol pia zimejaa Dubai jo. Dubai I think for every Prado, I think kuna more Nissan Patrols than Prados in Dubai.
Mm. I think it's one of the best off-roads.
mm, mm, mm.
Dubai, yeah, I think so, yeah.
Zinakuwaga kwa wingi sana.
And nini Astras pia ni za Australia, si ndio?
Astra, I think is France, I think.
No, Astra is what's their first name?
Astra,
What's their first name? Something Astra.
Astra, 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 Opel.
Opel, yeah.
Yeah, Opel I think ni France, ndio?
The No, I think it's
Huh.
Yeah,
No, it's not
Australia.
Opel Astra.
Australia.
Yeah.
Yeah.
'Cause ingekuwa ni Australia
Yeah.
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 ameziona mingi kabisa.
I think
I think ni Europe.
Cause
inaweza kuwa
Alikuwa umeona
basi
France.
France, yeah.
but Australians wanazipenda sana. Cause what ile time kuna watching Top Gear when there was a battle for now those hot hatches.
Ah. Mm.
Yeah.
So guys wa Brito wangechukua either nini the GTIs these
Nissans. Yeah.
Nissan, not Nissan.
zako umejisahau tu.
GTA.
Eh?
Yeah.
These Golfs.
Yeah.
Golf na Focus, Ford Focus.
Oh, Ford Focus, yeah.
Yeah, but Australia ingekuwa tu ni hizo maastra.
Yeah. Ni Opel.
Yeah.
Okay.
The Australian drivers were like walikuwa wanazipenda mbaya and they look good.
Yeah. Maybe walikuwa wanazipenda. Yeah, lakini sasa mostly ni V8s.
Mm.
These big big cars.
Yeah.
Alafu sahii GMC imekuja, Z7, these American big cars, ma F150 hizo.
Mm. Mm.
Ram.
Yeah. Ooh, yeah, the Ram.
Oh.
Ooh.
Mm.
Hey, hicho kiramu
Lakini expert.
But
akibigi jo. Ni expert huko?
Ah, tuchwani ama kitu kaa hiyo.
mm.
'Cause
Yeah.
Ah, tuchwani.
hizo za America, I think one of the disadvantages hizo ndayo waga ni fuel efficiency waga ni low sana.
Mm. Yeah, the
But huko unajua pia fuel ni cheap.
'Cause ni performance hizo gari zote.
mm.
But unajua pia huko fuel ni cheap, eh?
They're all about performance.
Mm.
Yeah.
'Cause unajua lita moja ni kaa $1 jo.
Mm.
A dollar something.
Yeah. 'Cause like 1 gallon na kama kitu around, I think damn, 1 gallon in like 3 liters.
Mm. Mm.
If I'm not wrong, 'cause memory yangu waga mbaya, I think it will come to around $3 ama just over $3.
Mm.
So 1 liter would come to around $1.
Hapa lita moja tunacheki kuna time fikaga $2, so
$2.
Lakini kuna time ilikuwa imeenda inafika $1.70, $1.50.
hapa ngatani.
Iko time huwa it goes crazy.
No, that's Australian dollar.
Huko sasa ni Australia, eh? 'Cause mimi niko nabonga juu ya state sasa.
No, yeah.
Yeah.
One gallon is 3.785 liters.
Yeah.
It's almost 4 liters.
Yeah, nacheki.
Okay. Yeah.
Na how much is one gallon of nini in dollars huko ucheki?
A dollar something.
Mm.
'Cause hizo ndai za States, I think moja iliwaga lazima urecognize ni hizo ma Escalade jo. Ikikame to luxury zinakaga, 'cause nini I think Kenya number one tume overuse Range.
Escalade, man. Hiyo SUV. Yeah.
Kenya I think tumekam tuka
Mm.
Yeah, those are like you know the way you see like fly chicks now.
$2.844.
The Range Rovers.
Sikia hiyo analogy.
Usafi and then usafi inakoga chini juu wanaona ni wasupu.
Yeah.
I think that's what a Range Rover is.
Unapata ni kali lakini ioshwi.
It just looks, yeah, it looks good from outside,
I know. I know.
'Cause Kenya usha notice kila mtu akiwa successful ana get
but
Range Rover.
Range, mpaka imekaa ikaharibu Range
Mm. Mm.
shit is trash.
jo. Range si
I know.
Yeah.
Mm.
najua like Range still ni Range, but imeharibu.
Yeah.
Alafu sasa ukienda online kuwatch reviews za Range jo, huwezi buy Range. Hizi raya zinabuy, yeah.
Wanasemanga kama wewe sio first owner,
Yeah.
be very careful.
Sasa alafu kuna wale wanasema haufai kuwa first owner, because the first owner ndiye anafaa go through all the bullshit, achange kila kitu. By the time inakuja kwako a second hand, sasa iko sawa.
Lakini unajua saa first owner anapata warranty.
But kusi kuna dem alikuwa na teta, dem wa States alikuwa anasema like yake warranty z, yeah.
Yeah. Ah,
Mm.
Alikuwa anasema whatever jo.
interesting. Okay.
So the ultimate SUV kwenyu ni gani?
Sahi SUV, I think ni Land Cruiser. Land Cruiser hii V6 cause V8 wamemaliza. Alafu inakuja hii Nissan Patrol. Alafu saa American Imports akina Escalade.
Yeah.
Escalade Cadillac.
Kuzo hizo vitu kaa vizuri jo, hata kile kilincoln.
Escalade always, man. It's huge. Inaka Escalade.
Hizo za Amerika ukaga kali, afu zinakuwaga refu jo.
Mm.
Ile kwa umejaza familia tu, mimi hakuna no withdrawal. Kiko, no withdrawal jo, uko na raya sita jo ziko
Yeah.
Moving event.
umezibeba zote na plus wife.
Mm.
Blunder Escalade ni ikikama Australia, you need to convert it to different nini, right side drive because see America ni left.
Ne, inaweza ka.
Ni left, yeah.
Yes.
Yeah, hiyo hapo sana inakujanga.
Oh, lazima, is this a rule?
Kizungumkuti.
Yeah, sio rule lakini wase wengi wanafanyanga hivyo for it to make sense.
Mm. Mm.
Oh.
Okay.
Okay, which just means kwani hizi gari za nini hazikuwagi popular like Japan, za States, si ndio?
Gani hizo? No really.
Ushai notice?
Yeah.
Mm.
'Cause ukienda si import vitu from Japan, hauwezi pata hiyo shit
Hao sio wanakuwa na gari zao.
Mm.
hapo. Inakuwaga tu ni mostly vitu za, yeah.
The marketing that went into selling the Lexus in the US, unajua hiyo Lexus ni juu ya US.
Yeah.
Yeah, because Toyota just wasn't doing it for Americans.
Yeah.
Mm.
So they had to change, they had to find a way to market a Japanese car into States.
Ah, sasa ndo Lexus.
So Lexus ikakam because it stands for something to do with what an American would want, yeah?
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah, so yeah, America waga tu tofauti. They just want their things different.
Mm.
Yeah. But their cars are good, man.
That's why you find even what we have here, the versions of cars we have here, like sijui akina Corolla, they will be called something else in the States.
Yeah.
Mm.
Even in Australia some of them are called different.
Yeah.
Unaenda unaona hii ni Caldina lakini sijui iko inaitwa aje, you know.
Iko na jina ingine. Yeah, they have different names.
That's a different dinner.
Kuna time pia hapo Kenya, 'cause Kenya tunakuwaga nayo shit ya fashion.
Mm.
Gari moja ikikuja kila mtu yuko nayo.
Yeah.
So kuna time Caldina, jo, unaona kale ka Caldina fulani hapo.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa tu every place unaenda unaona yako ka Itina ka Caldina, jo.
Ka station wagon. Yeah.
Ilikuwa like everywhere.
Yeah.
It was that Premio.
True.
Kuna time everybody
Yeah.
Premier, eh.
alikuwa obsessed na Premio.
Premier.
Fielder.
Mark X. Kumbuka time Mark X ilikuwa gana hii?
Mark X.
Mark X.
That's true.
Unajua Mark X saizi imekuwa so unpopular that price yake imeenda chini. Unajua hivyo?
Mm.
It's a really good car, by the way.
Like saizi Demio na Mark X hazijaachana mbali.
Mm.
Na si Demio, Premio.
Premium.
Yes.
Premio na Mark X. And to me, of course, Premio versus Mark X, I'd choose Mark X any day.
Yes.
Mark X.
Mm.
But price hazijaachana. I think zimeachana kitu kama 200, 300 Gs.
Mm.
What would you choose between those two?
Yeah.
Mark X.
Mark X.
Understand? Yeah.
And of course, 09 or 2010, huko all the way maybe to 2012, Subaru Impreza.
But yeah.
Japan still.
Yes. Alafu ikatoka hapo Forester.
Mm.
Subaru.
Hiyo Subaru ni gari waga interesting sana, 'cause ukiwatch hizi ma streams za States, nini, inakuwa ni voted the safest car in America.
Mm.
But Kenya jo, shit.
Mm.
Kenya nasikia ati kuna time insurance companies zilikuwaga hivyo jo.
WRX ikikuja hizo wanasema
Yeah, WRX. Yeah.
Walikuwa wanasema kwa unajua tu huyu haraka douchebag napenda speed.
Mm.
Just hooning.
You're cocking it.
Yeah. Top Gear zilikuwa zinaitwaga cheap speeds.
Really?
Oh, cheap speeds.
Yes, Subarus were cheap speeds.
Ah.
Because now somebody who wants to buy that type of performance car angeendea the what do you call these Mitsubishi's Evos.
Oh, cause
Oh, Evo, yeah, Evolution, yeah.
Yeah, so somebody who can't afford an Evo would go for one.
Yeah. And then there,
So
Oh, yours was a Galant.
that makes sense.
yeah. No, mine was bana, it was trash. Galant ilikuwa bado ni gari kubwa.
Zako unajisahau jo mpaka.
What? Mine
I think ukianza tu kugonga tu usisahau,
Zako ulikuwa na gani?
so mine was what?
usisahau. Yeah.
Evo.
Lancer. No,
Ah.
Oh, it was a Lancer.
Evo, hizo zilikuwa ni dream cars.
Eh?
Mimi na Chalo.
I know.
Oh, yours was a Lancer.
Na hivyo siku hizi sioni, haiko kwa wingi sana.
Haziko kwa wingi.
Kwa kuna time pia hivyo ilikuwa kwa wingi.
Maintenance
Yeah.
ya hizo vitu ni hiyo time zikiwa si ni Wahindi tu ndio walikuwa nazo.
Exactly.
Oh.
Maintenance ya hizo vitu, yani unajua those are like proper performance cars.
Yeah.
Mm.
So unapata hata brake nini zake, brake zake si ati za kawaida.
Ni every weekend inafanywa kitu.
Yeah.
Mm. Ni mid SUVs gani umeona Kenya so far? 'Cause maybe umenotice vitu kwa rodi mara 1 2 1 2.
Ah.
Kuznakumbuka ukinichanua juu ya Touareg.
Ka mid, let me say
Huh? Touareg.
Kuna Touareg ulinichanua juu yake.
mid SUV, not the high class.
Yeah. By the hata inaitwanga aje ile Volkswagen. Ilikuwa nakwambia sio
Si Touareg, Tiguan.
Tiguan.
Mm.
Tiguan nimezionaona.
Tiguan.
Mm.
Nimeona Hyundai ni Palisade, Tucson. Inaitangwa Tucson.
Mm.
Nimeona kadhaa. Alafu saa ma Range. Unaona tu Range Rover, Range Rover.
Mm.
Alafu saa Daihatsu hizi za Uber kibao.
Mm. I think watu wa Mazda CX5 walikuwa Gaocha, hawajarudi Nairobi.
Huh? Mazda, eh.
Mazda CX5 hujaziona?
Hujaziona?
Nimezionaona, yeah.
Kwa saizi Mazda CX5 imekuwa ni fashion Kenya.
Yeah.
Mpaka kuna msee alipark pahali akapata imetolewa kila kitu.
That's the one. Huh?
Kuna msee alipark sijui wapi, alitoka hivi juu akapata lights haina macho. Yaani ulienda hivi unarudi, gari haoni. Gari ni kipofu. Like, since Kenya, shida ya Kenya ni
Mm.
Parts.
anytime a car becomes super popular, wategi wanakuwa.
Mm-hmm.
It's only a matter of time before Range zianze kuwa hivyo. Utakuwa na park Range pahali jo unatoka huko, haina macho.
Yeah.
Because like everyone is just Kenya, you don't want
Because ni mob. Yeah, true.
Mm.
to. That's the tricky thing about Kenya. Hautaki gari iko too popular.
Yeah.
Kwa sasa inakuwa hot cake.
Mm.
Because mafala wanatafuta spare parts.
Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo price ya Mazda CX5 kuna hiyo, kuna hii new shape ya RAV4
Yeah, RAV4, yeah, hiyo nimeiona.
kibao na Harrier.
Yeah.
Yeah, hizo tatu.
Hata Lexus nimeona, by the way.
Eh?
Lexus.
But Harrier inakuwaga much more expensive. Harrier iko huko ma 4.5 million hapa Kenya.
Mm.
Yeah. CX5 unajua inachezea hapo 3.5 to 3.8.
Ah.
Would you spend 4.5 on a Harrier?
Waso spend jo.
Si ni Japan, wanaambia ni Japan.
Wacha hiyo jo. Si kuna nini? Kuna hii Toyota Crown.
Sikia nauliza hivyo na sina gari.
Kuna Toyota Crown. Unajua Toyota Crown moja ile inafaa ku compete na Mercedes Benz.
Yeah.
Hiyo shit inakuwa 4.5 million.
Nini? What?
Toyota Crown.
Kwanza ukaimport kutoka Japan wanakuwa na features extra.
Toyota Crown jo.
How will you explain that?
Ni features.
Mi shida yangu na hiyo Toyota Crown nishaisemaga.
Mm.
Hata nikiwa muhuni. The girls ain't getting wetter. Unajua yani?
And like
You ain't
They ain't getting
Is it the shape or
crowning.
wetter.
what is it?
Unajua?
Ni Toyota Crown.
You ain't crowning.
Umetokea na Crown, inabidi dem akiingia na mwonyesha receipt.
Eh.
Hiyo nilinunua nayo. Kusanya hizi zingine ukitokea tu iko,
Unasema?
Label, the badge.
unashinda samaki.
Kuna ujaka wa samaki hapa.
Samaki ni tena. Like you are crowns, je understand. Hiyo shit ni 4.5 million.
I think it's the features.
Bado wewe ni clown.
ni
Haijalishi.
Eh.
ile tu ukiblock mtu nje ya venue, mic ikichukuliwa huko, unasikia tu the guy with the expensive Toyota outside.
Ipo still?
Hizo ni waga ni ma Lexus, hizo zote. Because they're still Toyotas at the end of the day.
That's true.
Hiyo koseaga Lexus heshima.
An expensive Toyota, eh.
Waga nikikwambia tu.
Unakuwa na beef na Lexus wewe?
Usiwaga na beef na Lexus.
Mm.
Hiyo ikoseaga heshima sana.
I just don't think like your price, hakuna kitu inaweza, it doesn't make sense, yeah.
It doesn't make sense to you.
It doesn't make sense.
Nani ako na Lexus tupe Zack ride one day?
Kwanza, do you know like the LFA? Trust, skiza.
Yeah.
Kwa chat, yeah.
Yeah.
The LFA is one of my favorite supercars.
Mm.
But that thing is too expensive for a Toyota. Like seriously, I know the engineering that went into that thing is crazy, but no.
It's yeah.
Nini?
Huwezi spend hiyo.
Ile Lexus LFA
Ile ni two seater, si
Oh.
ilikuwa na yeah.
ndio? Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa ina compete na kina Maferrari na nini, Malambos.
Yeah. I think wanakuja na ingine next year, I think. Actually this year.
Yeah.
Yeah, but kuna kuangana zile nini, kuna Toyota moja niliona. Hii Toyota Sport car ni Supra ma?
Kuna Supras, but they were phasing out, they
Kuna Supra na BRZ.
Kuna Supra.
were phasing out Supras, but now the ile ilikam na BRZ ya pamoja ilikuwa inajiita what?
Yeah. Na BRZ pamoja. Yeah. Three.
Three inajiita
Ilikuwa inakaa hata ni BRZ ama ni hiyo, it's the same.
it's basically it's the same BRZ.
Yeah.
So nakumbuka after walikuwa na hiyo tsunami,
Inaitangwa aje kwa gari?
Mm.
so they had to make Subarus and Toyotas zikuwe tu the same, wa use the same parts because kuget parts ilikuwa ngumu.
Acha nikwambie.
So it's called GT something, GT,
BRZ
Ko Supra nimeuliza juu ya Supra juu kuna hiyo time
it's a GT something.
Toyota 86.
nilikuwa
86, yeah, GT 86.
86, yeah.
24 nikiwa States, kuna msee alitupita na ingine jo.
Yeah. Supra itakuwa noma.
Ameipimpa alafu ilikuwa ni vuf, ilikuwa like shit.
Yeah. Hizo wali discontinue
So baadaye nile mpaka nakuwa nikimwambia like tuende tusonge karibu nijue ni gari gani hiyo.
to
Nikanotice ni Supra. So hiyo tumia.
yeah, there was a time kulikuwa kuna zile makasho waga hapa Sarit.
Yeah.
Yeah, so I went for one of them. Kuna mwindi alikam na Supra sasa ile like the latest one, because the original ones zilikuwa ni zile zilikuwa zina compete na akina other Japanese cars, but that one was competing with like proper sports cars.
Yeah. The latest one. Yeah. Yeah. The Ferraris and stuff.
Yeah. Then somehow they phased it out, wakatoa sasa hiyo ingine. Hiyo vile ilikuja ilikuwa popular cause kila mtu alikuwa anaitaka cause walikuwa
Everyone, kila mtu alikimbilia because walikuwa wanaambiwa ni supercar.
So lakini nataka kujua wadosi wa place ka Australia, so uendesha nini?
Land Cruiser.
Vile sasa
Mm.
Na unapata ni zile Land Cruiser ile FJ 110 or
Unajua wadosi uko ni farmers mostly.
Unachiki vile amesema farmers.
something.
Mm.
Nishaikwambia hiyo na Zack, nishaikupatia hiyo story.
Uh-uh.
Vile kuna dinner za South Africa.
Mm.
So tuko pale Galana.
Mm.
Hiyo area ni ya Uyi. Tunaangalia barabara. So alafu nauliza like, nikaambia like, yeah, this is one of the neighborhoods that rich people live. Why are they driving the famous car? Famous car. Namuuliza, hiyo famous car ni nini? Ndio tu Land Cruiser. Sina kani hivyo, eh.
Land Cruiser.
Oh.
Land Cruiser na ile kuna
So hata nini?
Hiyo ndio huwa attach them hoes.
Yes, so SA, because SA, one of the things sitakudanganya juu SA like hii, but niliona tu Cape Town, so I don't know about the other cities.
Yeah.
But hiyo country utaenjoy kuangalia magari because it's diverse as fuck. Nacheki.
Mm.
yeah.
Alafu the fact that pia kuna assembly plants huko. Unajua Kenya unakuwa gani?
VW actually.
Una see the past, unaona 8 years ago. Pale sasa unaona the present. So kama hiyo Porsche Cayenne ya saa hizi ya 20 whatever 25, it's very different from Porsche Cayenne ile ziko Nairobi.
Yeah.
Nacheki. So you start seeing that. So you are seeing the future. So by the time 8 years from now utakuwa new shape, unajua new shape, yo, hizo ma new shape zimeingia.
Yeah. It's new shape. Yeah.
Yeah, unajuaga that nonsense.
Mm.
Yeah, that's true.
Yeah.
But it's just that Kenyan thing. But I think hiyo ni, it's a very tricky balance. Kwa saizi vile China, kwa sijui kama wewe ni msema ndai kabisa. China iko kwa wish list yako?
Yeah, BYD.
Oh.
BYD Seal. Hiyo gari inakaa poa na iko ingine imetokea sijui inaitwa Zeekr. Zeekr SUV.
Oh, 'cause mi saizi funny enough ni Xiaomi SU7. 'Cause Xiaomi SU7, the first version ama the first model ni dope.
Jetour. Yeah.
Mm-hmm.
Try to imagine like what's going to be happening the same car like 5 years, 6 years from now. Itakuwa some crazy shit. But sasa hiyo ni ile
Sasa itakuwa blunder, uone nikaa tutawapatia so much information. Like hiyo gari itakuwa inakujua way too much.
Mm.
Nataka gari kama hiyo.
Unaelewa? You know what I mean?
Yeah, but like
Mi nataka gari za predict hii matako ya matatu inaenda kuswitch lane, because unajua hii gari za detect like this asshole is trying to switch lanes, ibaki imetulia. Because you as a human, unajua sometimes your emotions get involved
Yeah.
Mm.
and unabaki umefanya vitu hufai kufanya.
Lakini eventually me, yes, you can get electric, lakini lazima ukuwe na engine, man.
Ufurahie.
Eh, lazima ukuwe na V8 mahali, unajua.
Wanakuanga wameweka ni gari gani wanakuanga wameweka to speakers just to simulate the nini hizo
Si ndio?
There's a BMW, I think there's a
electric cars, eh?
Yes.
BMW.
Mm.
Alafu Tesla na BYD ikireverse unasikia nikaa hymn songs.
There's a
Ah, ikireverse ndio uondokee, ina making hizo funny noises.
Mm.
Sasa
Get back, motherfucker.
Lakini pia
You know what I mean? Like, yeah.
kitu pia nimekam kunotice, I think kuna a few things zile, I don't know kama ni hizo zinaitangwa nini, trim. Sijui kama ni trim za Europe ama nini, but kitu kama park assist, unachiki one of the things that the Chinese are doing, they are demystifying park assist, because I feel like Japan na Europe wagazina, because hii technology ya self parking imekuwa for how long?
Mm.
A very long time. But how many times have you seen a car self parking in Kenya?
It's been there.
Very few, because vitu zetu zinatoka Japan Na Japan ni kama haija respect hiyo. So that's one of the things, 'cause mlicheki ile ya China ile kuna chali alikuwa anaenda kupark, alafu dem fulani akamblock.
Mm.
Yuko, "Oh, hiyo nini, kuna mtu minabuki parking." Sasa akamwambia sawa, akashuka akaanza kuishia. So vile alianza kuishia, kacha gari yake kaime double park, ule dem akaamua, dem akasonga, ndai ikamwambia "Fuck you," na ikajipaka hapo.
Akasonga.
Dem iko zile za sunacheki.
How?
So China wako in another level ikikam to stories za self parking.
In tech, yeah, that's true.
Mm.
Alafu pia ulimcheki ati China saizi ukipark in the wrong place, ukidouble park,
Yeah.
Mm.
gari yako haikui towed, because unajua towing, that's an American, British, Western, whatever thing.
Mm.
In China inakuja inachukuliwa, alafu inaekwa the right place, alafu sasa utachajiwa.
So do you have to pay for that?
I don't know kama utachajiwa extra, but inaekwa the right place, they don't tow it.
Oh, yeah. Okay. Yeah.
Alafu kuna boy alikuwa nasema alikuwa kupark huko vile mtu park ni time based, eh? So hakuna parking agent, hakuna what, so ni cashless. Una park like, I'm going to park for 1 hour, pop up. So you have to pay before. Alafu pitisha tu by a few seconds, bullshit fulani nainuka ya kublock taya za nyuma, yeah.
Kabario.
Mm.
Oh, okay.
So hawezi toka. But everything is cashless, and that's what we need in Nairobi.
Hiyo noma.
Mm.
Nairobi will make so much money. Unajua how much money is stolen na hizi mafala
Yeah.
Lakini mwaf, people will
zimekaa zikatake over
Utaona
watu wataibit tu bado.
but itachukua time. Unajua ile mimi kile musemaga ni ukipatikana umetamper na hiyo system, 10 years in jail, consequences, watu watakuwa disciplined.
itafanya watu wakuwe disciplined. 'Cause utapata msee ametoka guest house na boxer. Akiona 2 minutes zimebakisha.
Anakimbia.
Uko na pepeta kadem, eh? But kitu funny ni if you add time unatoka tu.
Yeah.
Okay.
Shida ni huwezi toka bila ku add the extra time.
So you pay for, yeah.
But hii shit yetu nasikiaga mpaka mawochi wamechukua ati real estate tao, ati parking ni yangu. Parking ni yako na nyanyako.
Hata si, but the fact that they are funny, funny, funny guys, sana sana hiyo area, and I'm not trying to knock their hustle, but it's not, it's si right in a city.
Ile kuhold parking.
Watu mavijana, random people, na hujui kama anaenda kunini, kukurob, anakwambia hapa ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Yeah.
Everyone, it's chaotic. Those hawa si wenye wau nini, wau hustle na hizo parking slots.
Yeah. And nasikianga ati ukienda tao lazima sijui kuna wasee kona parking tano
Yeah, mavijana, unashangaa ni kina nani. But kama nitaweza kuwa designated na, yeah, you get it, you're not supposed to maybe knock their hustle, but
ni hustling, hustling, hustling mode.
Azi, if it's you're thieving from the rest of us, we knock your fucking hustle.
No, si ni wale maboi wenye u identify
Mm.
Or parking spots.
spaces.
Oh, hizo raia udhi jo
Yes, alafu anakuita.
Hmm?
zinakamigeta kwa katikati ya barabara jo. Ushaingia CBD?
Bila gari sijaingia na gari.
CBD ni horror story jo.
Eh?
Unagara iko katikati ya barabara inakuonyesha place ya kupark. Kwa sasa.
Eh?
Kwanza akinotice msee mwenye you nini, you park na yeye, like maybe customer ya regular, wewe utaitana jo.
Yeah. Like regular, yeah. Yeah, anajua.
Naambia toka, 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 toka.
Na sawa wana getting to hiyo point aje ya akuende wana control hiyo place.
Siku juu the fact that kuna,
Si unaenda tao kila siku mpaka una,
Eh?
yeah, una banga
Unakuwa saa ni wewe wanakujua.
yeah.
is tu, una banga is.
We unaenda tao kila siku mpaka you have to create a job for yourself. So I can't even blame them, 'cause mi shida
Yeah.
Yeah, true.
yangu waga tu ni hiyo kushow up katikati ya barabara. Like msee iko katikati ya barabara na amekublock, so nashindwa like, what the hell is going on here? Nacheki.
Hey, madness.
So yo kuna a lot of lawlessness, but especially from the Sons of Anarchy, aka wase wa boda.
Yeah, man. Then the pen.
Hey, wase wa boda jo ni serious jo wa.
Hao ndio wamenistua lakini.
Kwanza msekawe vile umezoea kudrive Australia, unafeel aje?
Iko time unasikia tu it's weird. Ka let's say unataka kuturn left, si ndio? U expect mtu hapo. Lakini unaona boda imesha come na unaturn hivi. So nimehata wasee kaa mara nne.
Oh.
Kaa naenda kuturn hivi lakini mseme atan anakuja tu kama amepita. So unajipata, hey, ningegonga huyu msee ama sasa hivi umebebwa ni boda cause wewe upendi mambo ya boda, unaona gari imepita hapa nyuma. Hey, we, noma.
Boda na matri mi ai shit jo, hizo vitu kupatia gajo ni anxiety jo.
Huh?
Boda, matri,
Yeah, man.
Hey, noma. Na wrong side.
alafu lori jo. Lori unajua nishaona horror stories mingi sana za lori mpaka sitakagi kuwa kuko mbele ya lori.
Final destination.
Naonaga itu iraya zi unaga tu nika iraya ita brakes zita fail.
It's a break.
Najua hizo shit
Yeah.
And it happens.
Me, I use them.
iko.
It happens.
I use them sometimes, but I don't like it.
Nini Boda.
Boda.
Bodas, eh?
Yeah, boda ni ukiona haraka you have to.
I use them, but I don't like it. Ni kama nani, ni kama boy anatafuta PS5.
They're convenient in a way.
I like the means.
Yeah.
But yeah, unazitumia, but ni ile Hata ukitry hizi maybe because the electric bodas for Uber unapatanga most of them wanajaribu kuwa sane kiasi.
Yeah. Kumanuva.
But hizi sana watu wengi wenye wana nini hizi electric bikes, chukua moja, unajua saa ni zile raya za petroli and stuff, eh? Hazijali jo, ni za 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 za, bora wako ufike.
Ala, the question is, so watu wanakuanga wameenda chuo ama na?
Wasoboda, yeah, umepata hata wasi wa kampo. Unajua saa shida ya Kenya,
Like, nasema driving school.
oh,
No, most of them is
No.
most no, most ni self taught, si ndio?
Yeah.
Raya imefunzwa tu kwa bungu.
Self-taught, eh.
So hii raya hiyo inajua, anajua hii kitu anatumia si motor vehicle, so anaweza break all the rules. Nachiki wanakuwaga na maupumbavu mingi sana.
Unafika kwa nini uchoma hizo, tuseme ye nani yako on the wrong, because makarao akikama, huyu mjamaa hana license, maybe hata hana ID, so hafai kuwa na hiyo nduthi kwa baro, 'cause unajua ni ngumu sana ati karao asimamishe boda angalie ati sijui nini nini nini, siku itaisha.
Gari za msee. Yeah. Yeah.
So wakikugonga, the fact that wamejua like hii damage imefanya they cannot be repaid, the only way ni pia
Yeah. Kuchoma ndio kucreate chaos.
kuharm gari yako, yeah, kuvandalize gari yako, yeah.
Yeah. No.
So.